Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Moja kwa moja naweza nikasema kwamba swala la ZARI the Boss Lady limekuwa likichukua taswira mpya kila siku, lakini mwisho wa siku mimi naweza nikasema kwamba maamuzi anayo yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye atakayeolewa na yeye ndiye atakayeishi na huyo mume wake, licha ya kwamba wambea wengi wamekuwa wakimpiga majungu na kuonekana moja kwa moja kwamba wana mapenzi ya dhati kwa kile ambacho wanamshauri mzazi mwenza huyo wa Diamond Platnumz, ZARI the Boss Lady, ambaye walifanikiwa kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Bwana, hapo jana swala kubwa lilikuwa ni pale ZARI the Boss Lady alipoamua kumuonesha Bae wake mpya, na mimi naweza nikasema kwamba kiukweli, kiupande mwingine ZARI wakati mwingine amekuwa akijishusha thamani yeye mwenyewe. Si maneno yangu bali ni maneno ya watu ambao wamekuwa wakiyatupia mitandaoni kuhusiana na kile ambacho amekifanya kwa siku ya jana. Na mimi naweza nikasema jana alikuwa nchini Uganda ambako alikuwa ameendeleza masuala yake mazima ya biashara. Tunatambua kabisa yupo huko takriban wiki moja sasa tokea amekwenda, na tunatambua kabisa Uganda ndiko nyumbani kwao, lakini jana alifanikiwa kumuonesha mpenzi wake huyo mpya. Lakini kulikuwa kuna tetesi nyingi ambazo zinaonesha wawili hao Diamond Platnumz pamoja na ZARI wanaweza wakarudiana. Ukweli ni upi? Kwa hivyo ZARI anaendelea kuwaweka watu njia panda. Mimi nimekuwa nikijiuliza maswali mengi sana, kwa nini imekuwa hivyo? Wakati mwingine inaonekana kwamba kila swala ambapo linakuwa linatokea ni kama vile ambavyo tunatambua kabisa kwamba watu endapo wanakuja kuachana, kila mmoja anakuwa na jukumu la kumuonesha mwenzake kwamba aliko ana furaha. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho anakifanya bidada ZARI the Boss Lady kwenye masuala mazima ya mahusiano, kwa sababu tulianza kuona akisema kwamba yupo na King Bae, lakini mwisho wa siku King Bae hakuonekana kabisa. Lakini jana amekuja kuibua mzozo mpya pale ambapo alikuja kuonesha kijana huyo, lakini kijana huyo pia inaonekana kabisa ni wa umri wa chini zaidi kuliko yeye. Tunatambua kabisa kwamba moja ya vitu ambavyo watu walikuwa wakivipigia vita ni swala la Diamond Platnumz kuwa na ZARI, wakidai kwamba ZARI ana umri mkubwa kuliko nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Lakini mwisho wa siku tumekuja kuona kabisa kwamba huyu kijana umri wake ni mdogo zaidi, mimi naweza nikasema hivyo kutokana na vile ambavyo watu wamemuona. Kwa hivyo nini unaweza ukakizungumza kuhusiana na swala hilo? Lakini bila kusahau kabisa kwamba ZARI kwa sasa ni mama wa watoto watano, ambapo watoto watatu aliwapata na Ivan Zedon, lakini wawili akiwa amewapata na Diamond Platnumz. Mwisho wa siku kila kitu kinakuwa kinaenda vile ambavyo mtu mwenyewe anakuwa ameamua. Huenda ZARI the Boss Lady yeye ndo ameamua, kwa sababu mimi naweza nikasema kwa kijana huyu ambaye inaonekana anadate naye kwa sasa, umri unaweza ukawa unalingana hata na kijana wake wa kwanza. Ni masuala mazima ambapo mtu unaweza ukafikiria, kwa sababu yule pale ni sawa na kijana wake, kwa sababu ZARI ni mtu wa makamo sasa na mtu ambaye amekuwa akifanya vitu vyake kwa weredi, kwa ukiachana na masuala mazima ya mahusiano. Kwa hivyo unaweza ukajiuliza ni kwa nini au anakosa nini ZARI mpaka anakuwa anatangatanga kiasi hicho. Wengi walikuwa wamefurahia swala lile ambalo lilikuwa likielezewa kwamba ZARI the Boss Lady huenda akarudiana na Diamond Platnumz, kwa kile ambacho kilikuwa kinaelezewa kwamba Mama Dangote pia ameingia katika dili hilo la kuweza kumuunganishia kijana wake ili aweze kurudiana na ZARI. Na hivyo kwa sababu moja ya watu ambao walikuwa wametoa mchango mkubwa kabisa katika masuala mazima ya muziki wa Diamond Platnumz pamoja na kuchangia kutulia na kuweza kuona anaandika mistari iliyopoa kabisa ni ZARI, kwa sababu pale tu ambapo Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na ZARI alipata kutulia na kuona shughuli zake nyingine zinaendaje. Huo ndio ukweli na hauwezi kupingana nao. Lakini pia mwisho wa siku nakuja kugundua kabisa kwamba mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, ZARI the Boss Lady, kuna wakati kuna vitu amekuwa akifeli. Pia vile vile mashabiki wake wengi wamekuwa wakiumizwa na kile ambacho amekuwa akikifanya ZARI, na wakidai kwamba ZARI amekuwa akiwaangusha kwenye swala zima. Kama hivi sasa tunavyoona ni mmoja ya vitu ambavyo kila mmoja atakuwa hajapendezewa navyo. Sijajua, lakini kuna baadhi ya mashabiki wamekasirishwa nacho, kwa sababu katika uwanda wa comment section wengi walikuwa wametoa comments ambazo si nzuri kwa upande wa ZARI the Boss Lady. Lakini kwa wewe mtazamaji wa Matukio Online TV unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, moja kwa moja tunaweza tukaona na wewe mawazo yako na mchango wako upo sehemu gani. Lakini kama bado huja subscribe channel hii, naweza nikasema kwamba ni moja kwa moja ni wakati wako wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV kwa taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea kwa wakati muafaka kabisa. Asante sana.